Zeze Digital, ishi ndoto yako.
Na ndio wito wetu, kazi tunazozifanya zitusaidie kuwa watakatifu. Sasa ninyi ni wanakwaya, hongereni tena kwa wito huo. Kwa hiyo pamoja na wito wa ujumla, Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, ametuita tuwe watakatifu. Pamoja na kwamba mna wito huo wa kumwimbia Mungu, wa kuimba, na pia mito mingine mbalimbali iko mingi, sio huo mmoja tu, na pia vipaji na karama mbalimbali. Wengine hapa ni wanafamilia, huo ni wito kweli. Leo tuko mapadri pia. Kwa hiyo kazi mnazofanya mbali ya kuwa wanakwaya, wengine labda ni walimu, sema walivyo walimu waandishi wa makanisa, wengine ni madereva, wanafanya kazi za udereva, wengine wanafanya kazi za upishi, wengine wanafanya kazi za ujenzi, mafundi mbalimbali, wengine ni madaktari, wengine wauguzi, wengine ni wakulima, wengine ni maaskari, wengine ni wanasheria na kadhalika. Kwa hiyo kuna kazi mbalimbali mnazozifanya zaidi ya kuwa wanakwaya, si ndio ndugu zangu? Ndio eh? Si ndio? Mbali na kuwa wanakwaya mnafanya kazi nyingi tena mazingira mbalimbali. Sasa kazi hizo mnazozifanya ndio pia ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anataka kazi hiyo unayofanya, kama ni mwalimu, kama ni dereva, mpishi, mjenzi, daktari, muuguzi, askari, kazi hiyo ikusaidie uwe mtakatifu na iwasaidie pia wale unaowahudumia wawe watakatifu. Kwani unamwonea kwani mwingine akiwa na kipaji cha kuimba sauti ya kwanza unamwonea wivu? Okay, mwingine akiwa na kipaji cha kuimba sauti ya pili unamwonea wivu? Mwingine akiwa na kipaji cha kuimba sauti ya tatu unamwonea wivu? Na mwingine akiwa na kipaji cha kuimba sauti ya nne unamwonea wivu? Unaunganisha pamoja. Na sauti ya tano ipo bado itakuja. Lakini mkiunganisha nguvu pamoja, unaona mlipounganisha pamoja ndio unaona kitu kinatoka. Sasa kama tungesema hapa, mimi nataka niimbe sauti ya kwanza, tungekuwa na kwaya namna gani? Au mwingine sauti ya pili, singekuwa kwaya, singekuwa namna gani? Au sauti ya tatu au ya nne, sijui tungekuwa na kwaya nzuri kweli. Lakini tunapounganisha zote ni muhimu, na naye kutoa kipaji hicho na karama hizo ni Mwenyezi Mungu. Roho ni yeye yule yule, sawa eh? Kwa hiyo tusioneane wivu au kwaya hii na kwaya hii, kwani mnaoneana wivu kwamba kwaya hii na kwaya hii mnaoneana wivu? Yesu kwa nini tena? Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana watoto kipindi fulani kawauliza, wivu ni kuoneana wivu? Ndio. Mjua kuoneana wivu? Ndio. Taoneana tena wivu? Hapana. Sasa wanakwaya, wivu ni kitu kizuri. Mlikuwa mshawahi kuoneana wivu? Mnaoneana wivu? Mtaendelea kuoneana wivu? Kwa hiyo tutumie vipaji vyetu vizuri. Alafu tusitumie vipaji vyetu kwa majivuno. Majivuno ni kitu kizuri? Majivuno haya, majivuno pia sio kitu kizuri, kwamba basi ni mimi tu, ni mimi tu, hakuna mwingine. Jamani, Mungu ndiye amekupa vipaji na karama hizo. Kwa nini ujivunia kusema nazichukua tafanya nini? Ni kufurahi tu kwamba basi Mungu amenipa na natumia vizuri. Kwa hiyo zote hivyo vitufanye kuwa watakatifu, tutumie vizuri karama zetu. Watakatifu walitumia vipaji vyao, karama zao vizuri, bila wivu, bila majivuno ya aina yoyote. Na ndio maana wanaitwa watakatifu. Wengine walitoa maisha yao kweli wakafa kifo dini. Wengine walitumia vipaji vyao vizuri, bila woga, bila majivuno, bila unafiki, bila wivu, na kuinjilisha kwa njia ya nyimbo. Ndio kabisa ni wito muhimu kweli, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hongereni tena na tunamshukuru.
Ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, vilivyo kama na uliyoyajua na macho yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na